Usisahau kusubscribe, like na comment.
Sifiwe. Mimi majina yangu ni Agnes Mayagila Furaha, mke wa mume mmoja na watoto wawili. Nimetokea jijini Arusha. Mimi ni mtangazaji wa Radio Safina iliyoko Arusha, lakini pia ni mshereheshaji, yani MC, na hii ndiyo kubwa ambayo imenileta hapa Kigoma kwa ajili ya sherehe hiyo ya send off kwa ajili ya kufanya MC. Niko hapa kwa ajili ya Loveness Isidore ambaye ana shughuli yake leo tarehe ya 15 ambayo ni kitchen party, na nimekuwa mshereheshaji katika shughuli hii. Na hiki ndicho kilichonitoa Arusha kuja huku kwa ajili ya kusherehesha kitchen party hii, lakini pia natarajia hapo tarehe 17 kufanya send off, nitakuwa MC pia. Na ninamshukuru Mungu kufika Kigoma. Nimefurahi kuona wana Kigoma, nilikuwa nikisikia sifa zao nyingi, ni watu wachangamfu na hakika hayo nimeyaona kwao. Naweza kusema kwamba ni watu wazuri, wana ushirika, ni watu ambao wanajitoa. Nimeweza kuona katika shughuli hii wamefanya mambo mengi makubwa kwa ushirikiano. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia kuwaona wana Kigoma kwa ushirikiano walionao. Lakini kama nilivyosema kwamba mimi ni MC, pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, namtumikia Mungu pale Arusha, na nina albamu ya kwanza ambayo inaitwa Najivunia Kuwa Mama, na nina albamu nyingine Pokea Ibada, na nyingine iko jikoni ndio inakuja, itakuwa hewani muda si mrefu. Lakini ili kupata nyimbo zangu unaingia YouTube, nayo channel ya YouTube, utaandika MC Agnes Mayagila, utapata kazi zangu hapo, utaona nyimbo zangu zote ziko pale katika albamu ya kwanza na albamu ya pili, na hizi nyingine utapata baadhi ya audio tayari ziko YouTube. Lakini pia Facebook unanipata kwa Agnes Mayagila, lakini Instagram ni MC Agnes Mayagila. Kwa hayo machache, huyo ndiyo MC Agnes. Ninafanya kazi nyingi na najua Mungu atanidai vitu vingi, nami navifanya kwa uaminifu. Lakini kama unanihitaji kwa shughuli ya UMC, naweza kukupa mawasiliano yangu, naweza kufanya kazi yako mahali popote pale. Namba yangu ni 0755 40 27 42. 0755 40 27 42. Mimi ni mtangazaji, nimezoea kuhoji watu sana, lakini kujieleza siwezi sana, ila kwa machache ndio hayo. Asanteni sana.